Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Lengo na madhumuni ni kuambiana min al-aidin min al-faizin, taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. Mwenyezi Mungu atutakabalie yote mema tuliyofanya katika siku za Idi, katika siku za Ramadhani, na tufutie yale majongo na kasoro tuliyotenda katika mwezi wa Ramadhani, na tuhifadhie haya mazuri ya katika tabia njema na kuepuka tabia mbaya katika hizi siku zitakao kuingia, na Mwenyezi Mungu atuafikie tufunge sita. Makusudio ndugu yangu ni kukukumbusha. Wengi twasahau kuwa tulikuwa na wazazi, tukawa na hamu pengine na wake au waume au vijana, lakini tukawasahau wazazi, hasa wakiwa wametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa hai, pengine mtu baadaye huwapigia simu, lakini walioko barzakh, waliotangulia mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi utawakumbuka au vipi utawapekea na wao mkono wa Idi? Sisi tuna kaida, kabla ya kwenda kuswali swala Idi huwasomea dua wazazi wetu waliotangulia. Mwenyezi Mungu awarahamu, Mwenyezi Mungu awatilie furaha siku kama hii ya leo, na iendelee insha Allahu Taala milele na milele. Si maana kuwakumbuka leo tu, lakini kuna mambo yahitaji siku ya leo tu yatukumbushe wazazi wetu. Wakati wewe unapomvalisha mwanao au unapomuona kijana amevalishwa, pengine wewe Mungu hakukuruzuku wana, kumbuka wewe na wewe ulivalishwa na wazazi wako. Hawa wazazi basi hata huwezi kuwatunukia ukanena rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kwa hiyo lengo na madhumuni ni kukumbusha wewe ndugu yangu, usiwasahau wazazi wako, wahitaji dua yako, na wewe wahitaji kuwa mwema kwa kuwaombea dua wazazi wako. Wajua kila ukiwaombea wazazi wako wajiongezea katika percentage ya kuwa wewe ni alama ya kuwa mwana mwema, ni kijana mwema, ni kijana mzuri. Na kawaida ukiwakumbuka wazazi wako, Mwenyezi Mungu hukujalia na wewe ayekukumbuka wakati na wewe ukiwa umekwenda Mbeya Darul Albaqa, Darul Akhira, ukaenda Mbeya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo niwaombe wale ambao kwamba tutakubaliana kwamba Qur'ani thawabu kwa anayesoma Qur'ani, madamu ni thawabu kwa wewe unayosoma, thawabu kama hizi waweza kumtunukia mzazi wako, rafiki yako na Waislamu wote wale wasokuwa na wenye kuwaombea, pia sisi tuwaombee, na asana sisi tutapata watu wa kutuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ambazo kwamba hatutakuwa hatuwezi kujiombea sisi wenyewe. Leo twaweza kujiombea alhamdulillah, tukamwambia ya Rabbi tusamehe dhambi zetu, ya Rabbi tusamehe makosa yetu, ya Rabbi tutakabalia mali zetu. Lakini kutafika wakati hatuna uwezo wa kujiombea. Kwa hiyo wakati kama hono ni wakati tutatamani tupate wenye kutuombea. Ikiwa leo sisi tutawaombea ambao kwamba hawawezi kujiombea, na sisi Mwenyezi Mungu atatuwekea wenye kutuombea wakati hatuwezi kujiombea. Kwa hiyo ningeomba kwa uchache tusome Qul Huwallahu 11, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu bin nas na Suratul Fatiha, kisha tuwapelekee thawabu. Mwenyezi Mungu awafikishie thawabu hizi wazee wetu kwanza, hasa walimu zetu Na kila jamii yetu na kila Waislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha', wallahu ala kulli shay'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na, sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina, Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu 'anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna 'ala alqaumil kafirin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma athibna bimahdi fadlik wa judika wa karamik ala ma qara'nahu min al-Qur'an al-azim, wa awsil Allahumma dhalika thawab ila hadrati sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا وأصحابنا وأصهارنا وأزواجنا ومحابنا وأهل ودنا وود آبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه أو أسانا إليه ومن أحاطت به شفقته قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وإلى أرواح من قصدناهم وتلونا القرآن لأجلهم عبادك المرحومين. اللهم أصل إليهم ثواب ذلك، اللهم أصل إليهم ثواب ذلك، اللهم أصل إليهم ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء لجميع من النار وإتقا لهم وفكاكا لهم، واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بالقبول وتمام كل سول وصلاح الشؤون ظاهرا وباطنا وتيسير كل عسير والفرج العاجل لنا ولجميع المسلمين مع التقى والهدى، جامعة لكل خير دافعة لكل شر وضير لنا ولأحبابنا ولجميع المسلمين، وتنوير القلوب وتيسير الأمور، وبنية أن الله يغفر لنا ولهم الذنوب ويستر لنا ولهم العيوب ويكشف لنا ولهم الكروب بجاه الحبيب المحبوب ومن إليه منسوب، وبنية أن الله يجعلنا من العائدين الفائزين المقبولين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. على هذه النية ولكل نية صالحة نواه عباد الله الصالحون، ونختم بها ونتشفع بها وإلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم الكرام. الفاتحة. من بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا رب يا رب يا رب يا ربنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الرحيمين. يا اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا رحم المساكين ويا أرحم الرحيمين ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. Ya Rabbi, wewe ndio uliyejalia ukatufikisha Ramadhani, si kwa uhodari wetu, si kwa ujanja wetu, si kwa nguvu zetu, si kwa mapangilio yetu, ni kwa taufiki yako. Ya Rabbi, twakuomba ya Rabbi, yale mazuri yote tuliyoyafanya tutakabalie ya Rabbi, na yale makosa na majongo na mabaya tuliyoyafanya tufutie ya Rabbi, tusamehe makosa yetu ya Rabbi. Na wewe ndio uliotujalia hii siku ya Idi iwe ni siku ya furaha ya Rabbi. Kila mwenye dhiki mbadilishie iwe ni furaha katika siku ya leo. Aliyoko hai ya Rabbi mpe furaha ya Rabbi ya kufurahikia mema yako, na aliyokuwa kaburini ya Rabbi wajalie makaburi yao yawe ni raudha min riyadhil janna ya Rabbi. Walokufa ya Rabbi wasamehe dhambi zao, wainue daraja zao ya Rabbi. Ya Rabbi, ni wewe tu wa kuweza kuwatilia furaha, sisi hatuwezi ila wewe ya Rabbi. Kuna watu ya Rabbi hawakuwahi kutaka msamaha madhambi yao ya Rabbi, wewe ndo wayua ni watu gani ya Rabbi. Twakunyenyekea wewe ya Rabbi, uwafutie dhambi zao, uwainulie daraja zao ya Rabbi. Siku kama leo mwenye dhiki yoyote ya Rabbi mfariji, wenye madeni ya Rabbi watolee ndia ya kuweza kuyalipa au kupata msamaha wa madeni kama haya, na wenye dhambi ya Rabbi tujalie tufanye mambo yenye kusameheka ya Rabbi madhambi. Walioteta ya Rabbi zilainishe nyoyo zao wapatane ya Rabbi. Walioko mbali na familia yao ya Rabbi waliwaze. Ni kipindi kigumu, ni kipindi kigumu siku ya Idi ukawa uko mbali na familia yako, lakini inshallah Waswahili kuambia asokuwa na mtu ana Mungu, na yatakiwa iambiwe alokuwa na Mungu ana kila mtu, alokuwa na Mungu ana kila mtu. Inshallah usijione uko peke yako, jua uko na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Man kana Allahu ma'a faman alayhi, atakayekuwa na Mungu nani aweza kwenda kinyume na yeye? Nani aweza kumtia kinyezi mtu kama huyo? Nani aweza kumtia dhiki mtu kama huyo?
Ikiwa wewe utakuwa wapumbana na Mungu saa zote, huwezi kuona uko mbali na huyu wala na huyu na huyu. Na sio na Mungu hata ukazungukwa na watu wangapi, hakuwa na maana. Kwa hiyo tuifundishe siku zote kuwa na Allah. Man kana Allah maa, ambaye mtu atakuwa na Mungu huyo amepata kila kitu. Man wajada Allah, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, ya abdi in wajadtani wajadta kulla shay wa in futtani fatatka kulla shay, ukinipata mimi umepata kila kitu, na ukinikosa mimi umekosa kila kitu. Ya Rabbi, tujalie sisi wenye kupata wewe, na tusitake badali yako ya Rabbi, tusitake badali yako, tuwe hamu yetu ni kukupata wewe ya Rabbi, ya Rabbal alamin. Na namalizia maneno yangu kuambia tujaribu siku ya leo tuwasaidie wenye dhiki kwa namna kadri tutakavyoweza, kadri tutakavyoweza, na usimrudishe mtu mkono. Hii siku ya leo jitahidi usimrudishe mtu mkono. Ikiwa huna cha kumpa, mpe neno zuri. Ikiwa huna cha kumpa, mpe neno zuri. Mwangalie hali ya jirani yako, ana hali gani. Insha Allah Taala tutaenda kujiandaa kwa ajili ya swala. Tutaangalia kama insha Allah tutakuya tupeane mawili machache insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Minal aidin, minal faizin, Eid baraka. Ahsantum.